Bora ukutane na jamaa muulize kilehe mwanangwa, lakini unaweza kumuona mtu kijana wa juzi unamwambia shikamoo. Miyevu ya CCM imemtaraza, yuko hoi mitaabani, hali ngumu. Mpaka sasa vijana wanakuja na msamiati, wanasema vyuma vimefanyaje? Vyuma vimekaza. Hata mama wa Tabora hapa unaipika vitumbua, una sinia zima la vitumbua, unauza vitumbua, vijana wanaona vitumbua, Lukonda unatoka, mate yanawatoka, lakini hela ya kununua vitumbua hana. Sasa kama miaka mitano hii vyuma vimekaza, je, ukiongeza mitano mingine hivyo vyuma vitafanya nini? Si ndio vikakumaliza kabisa? Kilimo cha Tabora kwa muda mrefu tulikuwa tunategemea tumbaku. Ilikuwa wakati huu wakulima wa tumbaku wameshajaa manoti, wanakuja mjini hapa kuja kuhemea, kununua baskeli, kununua hiki na hiki, mahala hapa panachangamka. Leo wakulima wa tumbaku wamepewa umaskini, soko la tumbaku limekufa kwa sababu ya sera za serikali. Wametoza kodi na tozo nyingine, mpaka wale wenye viwanda wamesema sasa basi, wamesema haiwezekani, wamefunga viwanda, wameondoka. Waliokuwa wanafanya kazi Morogoro viwandani zaidi ya 5,000 wamepoteza ajira. Mahala pa kuuza tumbaku hakuna. Matokeo sasa hata mkulima wa tumbaku chama cha msingi kinapewa kota kwamba nyie mtengeneze tani 10, tutazinunua hizo, mkizidisha hapo mtajua kwenu wenyewe, itakula kwenu. Na kweli tumbaku inauzwa bei ya kutupa kabisa, watu wanakuwa maskini. Ndugu zangu, tumbaku ina madhara yake, na kwa kweli kwa kilimo kilivyokuwa kikubwa cha tumbaku, palistahiki kiwanda cha tumbaku kiwepo Tabora, vijana wa Tabora wapate ajira. Miaka 60 baada ya kupata uhuru hatuna viwanda, vijana hawana ajira, hata kiwanda cha nyuzi nacho kinasuasua, hakitoi ajira. Ndugu zangu, tunahitaji kuleta mabadiliko, kuleta mabadiliko, watu wakulima waweze kunufaika na ardhi ya Tanzania na ardhi ya Tabora, wawe na masoko ya uhakika. Ndugu zangu, hapa kuna wafugaji, lakini hamna kiwanda cha kusindika maziwa. Na pia wafugaji wetu hawapewi mafunzo yoyote ya ufugaji bora au kuboresha mifugo yetu. Mizengo Pinda alikuwa waziri mkuu. Kuna wakati tulikuwa tunajadiliana, akanieleza, ndugu yangu, nilikwenda Brazil. Mizengo Pinda ananieleza, nikakuta ng'ombe kama zebu wetu wa Tanzania, kama zebu wetu wa Tanzania, lakini wale ng'ombe kwa siku wanakupa lita 15 mpaka 20.
Uweze kupata teknolojia hiyo, lakini tena mambo yenyewe ndio mambo ya CCM yalivyo. Anaeleza kaona zebu Brazil wanazalisha maziwa lita 15, 20, 25, na hawa wanavumilia hali ya hewa ya nchi zetu hizi za joto. Nilipokuwa nafanya utafiti wa masuala ya chakula na namna ya kuweza kujizatiti na kuweza kuwa na chakula cha kutosha katika nchi zinazoendelea, nilikwenda Brazil, nilishuhudia kilimo ambacho una wafugaji wanapata maziwa mengi kwa ng'ombe ambao wanastahimili maeneo yetu ya joto. Kwa nini miaka 60 tangu tumejitawala hatuwekezi kwenye kilimo cha Watanzania, tukaongeza tija kwa wafugaji wakazalisha maziwa kwa wingi, tukawa na viwanda vya kusindika maziwa? Ukienda madukani Tanzania tuna ng'ombe, ni nchi ya pili kwa ng'ombe wengi kufuatia Ethiopia. Lakini mpaka leo ukienda madukani kuna maziwa yametoka nje kwenye maboksi. Ndugu zangu, tunahitaji tuwekeze kwenye kilimo. Na hapa palikuwa panastawi mazao ya asili. Kabla ya tumbaku tulikuwa tunalima sana karanga. Karanga linaweza kuwa zao la biashara, lakini ulimaji wetu wa karanga ni ulimaji ule ule wa kizamani. Una karanga mamboleo au asilia, unaipanda, hamna utaratibu wote wa mbegu bora za karanga. Tunaweza tukaongeza uzalishaji wa karanga, uzalishaji wa alizeti. Na maeneo yetu haya yanastawi pia korosho. Korosho ni zao la biashara, halina shuruba kama vile tumbaku. Ukibahatika kupanda ikakubali korosho, na ikiwa tutakuwa na utaratibu wa kuwa na masoko ya uhakika, wakulima wakapata bei inayopatikana kwenye soko la dunia, ndugu zangu, hali ya wakulima itabadilika. Korosho zinakubali mkoa wa Tabora, na korosho nchi za Ulaya, Marekani, wenzetu wanatumia wakati wa sherehe, wakati wa Christmas. Watu wakinywa vinywaji vyao, kitafunio wanachokipenda ni korosho. Ndugu yangu Wagongoni, ukipata ubwabwa na kumpao chicken, njia ya kwenda Tabora unaweza ukaisahau. Sasa kuna Wachina milioni 1,400,000, na sasa kipato chao kimekuwa kikubwa, wako tayari kununua korosho zetu. Korosho zinalimwa Mtwara, zinalimwa Lindi, lakini mkoa wa Tabora pia unaweza ukastawisha korosho. Tunahitaji tupate mazao mbadala. Kunde zinakubali, mbaazi zinakubali, lakini CCM haijawekeza kwa wakulima wa Tabora.
Hawajui.
Ukitazama bajeti ya miaka 5 iliyopita, Magdalena alikuwa anazungumza hapa, nchi za SADC zilikubaliana kwamba tuwekeze kwenye kilimo, tuwe na mapinduzi ya kilimo, kwamba kwenye matumizi ya kila shilingi 100 alau shilingi 10 zipelekwe kwenye sekta ya kilimo. Mpaka leo Tanzania Haijatekeleza azimio hilo. Katika miaka 5 iliyopita nimetazama bajeti, kuna kitabu ambacho hutolewa bungeni kinaitwa Hali ya Uchumi wa Taifa. Ukitazama hali ya uchumi wa taifa, nadhani jedwali namba 25 na 26, utakuta mgawanyo wa fedha za serikali zilivyokwenda kwenye kila sekta. Kwa miaka 5 iliyopita, sekta ya kilimo kwenye kila shilingi 100 zilizotumiwa na serikali, sekta ya kilimo imetengewa chini ya shilingi 3.
Unaona sasa?
Huwezi ndugu zangu, huwezi ukapata mapinduzi ya kilimo kama serikali haitengi fedha za kutosha kwenye utafiti wa kilimo, kwenye elimu ya kilimo kwa wakulima, kuhakikisha wanapata pembejeo, wanapata mbegu bora. Ndugu zangu, serikali ya chama cha CUF ikiingia madarakani, 10% mpaka 15% ya bajeti ya serikali itapelekwa kwenye sekta ya kilimo, tupate mapinduzi ya kilimo. Mambo haya yanawezekana. Na ndugu zangu, ili ujenge uchumi lazima uwe na mazingira mazuri ya kufanya biashara, uwe na mazingira mazuri ya uwekezaji, uwe na mazingira mazuri ya kuwavutia wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Mazingira ya biashara Tanzania mabovu. Ndiyo maana waliokuwa na viwanda vya tumbaku wameamua kufunga viwanda na kuondoka.
Hali ni mbaya sana hapa.
Wameamua kuondoka kwa sababu mazingira ni mabovu. Hakuna mzunguko. Pia tatizo lingine, hatuna mzunguko wa kutosha wa fedha.